Mbaya kumwinua tena Bwana Yesu tangu tumekuwa hapa kwa neema ya Mungu, na tutaendelea mpaka Jumapili tukimtangaza Yesu na uweza wake ambaye ni Bwana. Yuko mtumishi wa Mungu amejiandaa tena, na Mungu amempaka mafuta ya Roho Mtakatifu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Weka mikono yako vizuri, tayari kumkaribisha Chapa Nyota, mtumishi wa Mungu, paka mafuta ya Bwana akinena habari za Yesu. Shangilia Bwana kwa makofi.
Haleluya. Nimewafurahia watu wachanganyikeni, mmechangamka. Glory to Jesus. Wangapi wako tayari sasa tukasikie maneno ya Bwana? Wangapi wanasema wako tayari kusikia maneno ya Bwana? Safi kabisa. Hata kama wanajua habari zetu za mwaka jana, hatujambo. Isaya 41 mstari wake wa 15. Tasoma mstari mmoja tu, alafu nikaongea kitu hapo. Biblia inasema, tazama nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupulia chenye meno. Utaifikicha milima na kuifanya vilima kuwa kama makapi. Nyanyua mkono wako mmoja nikamshukuru Bwana. Asante Baba, katika jina la Yesu. Ni jioni tena ya pekee, kaseme na watoto wako katika viwango vikubwa, wakakuelewe zaidi ya vile nimekuelewa. Kwa jina la Yesu nimeomba nikiamini, sema amen. Hallelujah. Nimesoma maneno mazuri sana kutoka kwenye kitabu cha Isaya, moja kati ya maandiko ambayo wengi wamechanganya kati ya Isaya na Yesu. Wengine wakavuruga hapo, wakasema Yesu ndio Isaya, lakini hiyo ni tafsiri tu, kwa sababu Isaya ni nabii. Iongeze kidogo mic yangu, iongeze kidogo mic. Isaya ni nabii aliyetabiri ujio wa Yesu Kristo. Kwa hiyo wengi hawajaelewa nani ni nani hapo, lakini Isaya sio Yesu. Isaya ni nabii aliyetabiri ujio wa Yesu Kristo, kwa sababu kibibilia nabii ni muonaji. Muonaji anaweza ona miaka 500 ijayo, anaweza ona miaka 2 ijayo, anaweza ona hata miaka iliyopita. Muonaji anaweza ona katika unabii wake na katika macho yake ya kinabii alikuwa anamuona mtoto anazaliwa, anasema tazama, bikira atachukua mimba, alafu atamzaa mtoto, jina lake ataitwa Imanueli, yani Mungu pamoja na sisi, mfalme wa ajabu, baba wa milele, mshauri wa pekee kabisa. Anamuona katika jicho la kinabii, anamuona Yesu anazaliwa, lakini haimaanishi kwamba Yesu ndio Isaya. Hapana, Yesu ni Mwokozi aliyetabiriwa na Isaya. Yesu sio Isaya, Yesu ni Mwokozi aliyetabiriwa, aliyetabiriwa na Isaya katika unabii wake. Hapa nabii Isaya anaona jinsi ambavyo Yesu anaweza akatengeneza watu. Anamuona Yesu jinsi ambavyo anaweza kawaweka watu. Maandiko niliyosoma yanasema, tazama nitakufanya kuwa chombo kikali tena kipya. Why? Kwa sababu Jehova hatumii vitu ambavyo vimechakaa, anatumia vitu vipya. Na mimi nataka nitangaze jioni ya leo, kwa neema ya Bwana ninakukaribisha kwa Jehova ili aweze kukutengeneza, maana yeye peke yake ana uwezo wa kutengeneza, yani ana uwezo wa kukuumba, Ana uwezo wa kukufanya chombo, na akikuokoa leo utafanyika chombo, utakuwa chombo, sio chombo ambacho hakina makali, kitakuwa chombo ambacho kinaweza kikafikicha fikicha, kinaweza kikakatakata, kinaweza kikabomoa bomoa. Huenda umekuwa unaonewa, leo ninakuletea Yesu. Anasema atakufanya kuwa chombo, chombo kipya. Ayayayaya, utatoka hapa wewe ni chombo, wewe sio wa kuonewa, wewe ni jemedari mwingine anayeweza kutengenezwa na Yesu Kristo. Hakuna mtu anaenda kwa Yesu anashindwa kufanyika chombo. Yoyote anaenda kwa Yesu anatengenezwa na anafanyika kuwa chombo kisicho cha kawaida. Utatoka hapa hata kama kuna watu walikuwa wanakuonea, utafanyika chombo, utafanyika chuma, utafanyika silaha. Ayayaya, shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai. Oh, ndio maana siogopi hali ulionayo, hata kama una unyonge uliopitiliza. Nataka nikutangazie jioni ya leo, njoo kwenye karakana ya Jehova, njoo kwenye gereji ya Jehova. Hata kama umenyofolewa, Jehova atarejesha vilivyonyofolewa. Hata kama umekanyagwa, Jehova atarejesha walipokukanyaga. Hii ni karakana inayotengeneza vilivyoharibika, vinaweza vikanyanyuka tena, vilivyotengwa vinaweza vikakumbatiwa tena, vilivyosahaulika vinaweza vikakumbukwa tena. Kwa jina la Yesu ukafanyike chombo. Ukifanyika chombo, kuna mahali utahama. Nasema ukifanyika chombo, kuna akili utapata. Ukifanyika chombo, kuna madhabahu utamiliki. Ukifanyika chombo, kuna milango utafungua. Ukifanyika chombo, kuna vitu utatawala. Shangilia jina lenye power la Yesu. Ninavitafuta vyombo jioni ya leo, ninavitafuta vyombo hapa na mimi naviona vipo. Ayayaya, ninakumbuka mwaka 2006 nikiwa nahubiri Mchikichini, nahubiri nasema Yesu anaokoa, nahubiri nasema Yesu ni Bwana. Walikuwepo mateja wamejaa hapo, wameregea, udenda unadondoka. Mimi nahubiri, watu wananiangalia, wanaona nahubiri watu ambao tayari wamekwisha, yani hawawezi wakarejea upya. Lakini ngoja nikushangaze, nilimaliza kuhubiri nikaita watu mbele waje kumpokea Yesu, wakampokea Yesu karibu wote. Nikawaongoza sala ya toba, hiyo haikunistua. Wengine walikuja kanisani mito ya baraka, wengine hawakuja. Lakini miaka 10 iliyopita nilienda kuhubiri Shinyanga, ninahubiri injili ya Yesu, niko Shinyanga, jasho zinanitoka namna hii. Nimemaliza kuhubiri, wahudumu wanaonihudumia wananipeleka hotelini. Nikashangaa mwanaume mmoja ana masharafa namna hii, mfupi, ana afya, ananiambia, Pastor samahani, ninaomba nikusalimie. Nikamwambia dereva simama, nikashusha kioo. Akasema, Pastor unanikumbuka? Nikamwambia nikumbushe wewe ni nani? Anasema, Pastor, naitwa Isumaili Abdara Juma, ulikuja kuhubiri Mchikichini 2006, nywele zangu zikatingishika hivi. Akasema nilikuwa teja, lakini injili uliyohubiri leo, ayayaya, leo nimekutana na Yesu, niko hapa Shinyanga, sio teja tena, ni mkulima wa mpunga, nina mke na watoto. Nikaipigia saruti injili ya Yesu. Ndio maana siogopi, hata kama una shida, Jehova anaweza akakutengeneza akakufanya tena upya kuwa chombo ambacho hakijawahi kuwa na makali. Utakuwa na makali kwa sababu Jehova anaweza akatengeneza, na akitengeneza utatengenezeka. Nasema akikutengeneza utatengenezeka.
Nataka nipate watu hapa wanasema tuko tayari kutengenezwa na Jehova, tuko tayari kutengenezwa na Jehova. Nikashuka kwenye gari, nikatoka kwenye gari, nikamkumbatia yule jamaa, nikamnyanyua hivi, bonge ya mtu.
Familia inaweza ikamtupa maraya, wakasema wewe ni maraya.
Unatuletea laana.
Tena sisi Wanyakyusa tunasema ubulikisigwana karulikiana kiani, sijui ni mtoto wa nani. Hakuna watu wanajua Kurani kama Wanyakyusa. Mamangu alinirani mpaka alinitemea mate, lakini leo mamangu angefufuka aje?
Angenikuta nina nyumba kuliko ya bwana wake. Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai. Kuna watu wanaweza tupa mtu kwa sababu ya makosa yake, wakamfuta na kwenye simu,
Wanafuta mpaka simu, wanafuta.
mpaka kwenye status wanakuondoa.
Lakini sio Yesu.
Ayaya, lakini sio Yesu. Ayaya, wewe unaweza ukamkemea ukamtema mtu mate, lakini sio Yesu mwanangu. Unachokitema mate wewe, Yesu akiona unavyokiona. Unachokitema wewe mate, Yesu anakiona ni chombo, anakiona ni chombo, anaiona ni mashine ya kusaga na kukoboa. Ndio maana siogopi ninapohubiri Yesu. Najua ukiamini utatengenezwa, utatengenezeka, utashikwa, utashikika, utaoshwa, utaosheka. Haujanielewa? Ninarudia tena, ninasema kama ni Yesu anaingia, akiingia kuna vitu vitatoka, vikitoka kuna maisha utapata. Kama ni Yesu akiingia kuna maisha yatatoka, yani watapishana. Kama kuna pepo zitatoka, alafu Yesu ataingia. Kama kuna ujinga utatoka, alafu hekima itaingia. Shangilia jina lenye power la Yesu. Sijui kama unanielewa. Dharau mtu asiye na Yesu.
Dharau mtu ana rozari tu, dharau huyo. Dharau mtu anavaa hirizi. Dharau mtu ana mchepuko, umemchepurisha. Usidharau mtu ana Yesu.
Mtu aliye na Yesu hata kama ana matega, anatembea na matega. Anaweza akafanyika chombo tena kikaria tena kipya cha kupuria. Ninatangaza jioni ya leo, wewe ni chombo. Hata kama mume wako hajakusifia umependeza, wewe ni chombo kwa jina la Yesu, tena chombo kipya.
Ay.
Nihubiri nisihubiri, nipasue nisipasue, aya, wala siogopi majina ulionayo, wala siogopi umezaa na wanaume wangapi, wala siogopi, kwa sababu kwa Yesu hiyo sio biashara. Biashara iliyopo kwa Yesu, hapokeagi watu watakatifu, hapokeagi watu wasafi, hapokeagi watu wenye sifa, anapokea watu hawanaga hata sifa, hawana hata vyeo. Aya, aya, aya.
Sijawahi ona Yesu apokeagi watu walio super.
Yani Yesu achaguagi waliofaulu, walio na status njema. Yesu apokeagi. Hapa ni mimi tu nashuhudia niliiba, lakini kuna watu hapo walikuwa na leo mpaka wanajikojolea. Kuna watu hapo wamenyamaza. Haya, lakini leo ni waimbaji, leo ni watumishi, kwa sababu Yesu anaweza akanyosha vilivyopinda, akasafisha vilivyochafuka, akafufua vilivyokufa, akasimamisha vilivyoanguka. Sijui kama unanielewa. Kama unanielewa, shangilia jina lenye power la Yesu. Wazalau wauza maturubai, usidharau aliye na Yesu.
Kwenye nyumba ya kupanga leo. Usidharau. Aliye na Yesu chochote
kinaweza kikatokea. Yaani ukiwa na Yesu unaweza ukawa kama Petro, wamehangaika usiku kucha hawajapata samaki, lakini Yesu kutokea, yanatokea ambayo hayajawahi tokea katika uzoefu wa kawaida. Huenda elimu ilikushinda, huenda biashara ilikushinda, lakini nikikuchukua wewe uliyeshindwa biashara na nikakuchanganya na Yesu, ni sawa na unga mwanangu, hata uwe mdogo nikichanganya hamira utaumuka. Ndio alivyo Yesu, akiingia kwenye maisha ya kwako utaumuka. Kama kutanuka utatanuka, kama kubarikiwa utabarikiwa, na watu wataona umebarikiwa. Kwa jina la Yesu ninaachia baraka kwa yeyote jioni ya leo aliye tayari kupata Yesu amfanye chombo, tena chombo zaidi ya vyombo. Ayayaya, yani super zaidi ya super. Wewe ni super, wewe ni power. Akiingia Yesu, hata kama uliumbwa kaswende mpaka kiuno kilipinda, kitanyoka, kitakaa sawa kwa jina la Yesu. Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai. Yeye peke yake ndiye Jehova, yeye peke yake.
Dharau mtu anashinda baa, dharau mtu anapiga ganja, dharau mtu maraya. Usidharau mtu ameenda kwa Yesu. Alienda kwa Yesu, chochote kinaweza kikatokea, chochote kinaweza kikatokea. Sikukamalizia kale kadada kaliko nikataa, kalinikataa kwa sababu mwizi, kalinikataa kwa sababu kibaka, kalinikataa kwa sababu nauza bangi. Lakini baada ya miaka 5 akakutana na askofu. Yani nimevaa tai, hajawahi ona wasera wanavaa tai, hajawahi ona wasera wastaarabu, hajawahi ona. Yesu anaweza. Nasema Yesu anaweza. Labda kama umekimbilia kanisa, lakini kama umekimbilia Yesu, you gonna be fine. I don't care where you are coming from. You're gonna be good. No matter who you are today, what is what God is going to make you. Ayayaya. Niliishia la saba mtihani, nilikuwa nakuwa wa mwisho, lakini leo nimekutana na Yesu. Ni mhubiri wa kimataifa kwa sababu Yesu anaweza akatengeneza ambavyo wanadamu wameshindwa kutengeneza. Yesu ni super wa kurekebisha visivyorekebishika. Yesu anaweza akanyoosha vikarekebishika.
Nilikuwa nahubiri Tanga, nikawaambia wamama wa Tanga, acheni kuwaroga wanaume, mtawamaliza.
Mwanaume anarogwa na mama ntilie
ili kila siku aje kunywa supu hapo. Anarogwa na muuza grocery.
Ndio siku hizi unakuta tuna wanaume anaongea peke yake pia, kuimba haimbi, amesharogwa na mama ntilie, karogwa na muuza grocery, amerogwa na secretary ofisini, anakuja kurogwa na mke wake nyumbani anayelala naye. Wewe unahisi huyo mwanaume atakuwa sawa? Yaani anakuwa haeleweki, si Simba si Yanga,
yani hajulikani mahali pa kucheka, yeye ananuna, yani anarogwa kila mahali. Nikasema mtawamaliza, msiwaroge sana huko walikotoka, wamesharogwa.
Nimehubiri vizuri mno, nimehubiri vizuri mno. Wewe unalalamika mume wako hakuonyeshi mapenzi, amesharogwa. Karogwa na secretary, karogwa na grocery, karogwa kwenye chips, karogwa kwenye supu. Wewe piga hesabu, anakuja na hali gani? Ndio ile akikaa tu kwenye kochi unakuta na koroma. Yuko kwenye kochi tayari ana koroma. Hajarogwa.
Anafika home na wewe unampeleka tena kwa mganga. Yaani mnamuongezea mzigo juu ya mzigo. Ndio unakuta mwanaume anatokeza amevaa blouse, usishangae. Ameroga. Ameroga.
Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai. Lakini yuko mmoja, yeye peke yake ni zaidi ya dawa, anaitwa Yesu. Ninampenda kwa sura, ninampenda kwa majina, ninampenda kwa tabia. Yeye peke yake ni dawa zaidi ya dawa. Alipokutana na maraya aliwapa vipawa na karama. Alipokutana na sisi vibaka, leo sio vibaka tena. Shangilia jina la Yesu. Kwa Yesu peke yake anaweza rekebisha, anaweza nyosha, anaweza takasa.
Oh, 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 oh. Akaniita mama mmoja, akanisikia ninafanyiwa mahojiano kwenye redio. Akaniita mahojiano, tulikuwa tunafanyia, tulikuwa tunasema tuna uwezo wa kufanya counseling kwa vijana ambao wako addicted na madawa ya kulevya, wako addicted na ulevi na umaraya, tunaweza tukawafanyia counseling. Mama akatafuta namba akanipigia, ninaomba uje uongee. Nilikuwa siko mjini, nilikuwa niko mbali. Nikamwambia nikirudi nitakuja. Mungu akanijalia nikarudi Dar es Salaam. Akanipigia simu, mwanangu uje. Kipindi hicho nilikuwa bado sina gari. Na leo wasara wenzangu akifufuka akikuta na gari, acha kabisa mwanangu. Si tulikuwa tunazama kwenye mafi.
Acha kabisa wewe, usicheze na Yesu. Haleluya.
Mama akasema niko Sarasara, ninakaa Sarasara. Mama na nyumba ya viwango vya hali ya juu. Mtoto kasomeshwa, kasoma kuanzia mdogo, anajua who are you, what, anajua Kiingereza hata Kichaga hajui. Amesoma na degree, mtoto mdogo ana miaka kama 23 lakini tayari ana degree. Kasoma elimu, kapakua vyote. Naenda kwenye nyumba very standard, iko viwango vya juu. Lakini baba na mama hawana amani, mtoto anapiga madawa ya kulevya na bangi. Akiamua kuvuruga nyumba leo inavurugika. Na nyie mnaolea watoto wenu kizungu, honey, sweet. Mtoto huwezi muwasha hata kibao. Ah, huyo huyo huyo. Mimi nawasha mwanangu. Anyote. Yaani nikiingia anajua baba
Ameingia,
anajua tu baba leo ameingia, yupo ndani. Fyoko fyoko hamna. Lakini wewe kitoto chako kinaweza washa TV, wewe umebeba mizigo, akija hata kukupokea kimeshika remote. Kitoto chako akijui kukupokea, kimeshika remote, karibu mama, karibu mami, kinaangalia tu katuni, karibu. Wewe umebeba mizigo.
alafu kesho ndio kinaolewa, kinakuwa kimke cha mtu, kinaolewa na Msukuma. Sasa anataka ugali mgumu wa dona, kilizoea baga na chips, akijui kupika ugali. Kesho kikiachwa mnasema hata ndoa za warokore hazikai. Sio ndoa za warokore, usichanganye. Kitoto chako hakijui kupika, nani anakaa nacho? Kilikuwa kikilia,
Mfanyakazi anakipigia mayai, anakichemshia mpaka chai. Ushamba huu. Nimeongea kama profesa. Mpikie chai huyo. Kitoto kina miaka 7, mpikie chai. Kina miaka 10, mvalishe huyo, mnyweshe uji. Kitoto kinakunywa uji mpaka inakuwa kama boga. Linaenda linaoa hilo. Linaweza kulea mwanamke ana mimba changa. Linaweza lea mwanamke ana mimba changa.
Mwanamke ana mimba changa, tunamsaidia kufua, tunamsaidia kupiga deki, tunamsaidia kukanga, tunamsaidia kukata viazi. Hilo lililelewa na wafanyakazi, linaweza lea mwanamke wa hivi.
Akasema ukiwa hapo nje simama hapo hapo nje. Humu ndani huyu mtoto wangu tayari amevuruga nyumba, imevurugika hapa ndani hapa kaliki. Sasa mama anaongea hivyo vitu kwangu mwanangu. Sisi ndio tulikuwa tunavuruga baa na hakuna anayekaa. Yaani tukiingia kwenye kilabu
Kinanyamaza.
yaani nikichomoa kisu wote mnatoka kwenye madirisha, wengine wapi? Eti kitoto chake kimoja tu kiteja ananipiga migeti usinge.
Nimevaa jezi ya Arsenal mwanangu, nina buti moja ya uhakika. Nina jinsi hapa, nina kabegi kadogo hapa, afu nina miwani. Nikamwambia mama, fungua mlango mimi na huyu mtoto wangu atavuruga huko ndani, hamtaeleweka. Nikasema wewe kaa mbali, mimi naingia. Nikaingia mwanangu pale. Dogo anaangalia bonge ya mtoto naingia. Nikasikia ghafla, oya mwanangu. Nikamwambia vipi, niambie uko poa? Niko poa mwanangu, sema leo sijaamka vizuri. Sijaamka vizuri. Nikamwambia usiwe na noma mwanangu, nimekufuata.
Mama nje anajikanyaga kanyaga, anajua huko ndani sijui nini mtumishi kitakachomuwakia.
Mimi nimeenda kwani nimevaa makanzu ya kichungaji, nimeenda kiume mwanangu. Anamzingua nani? Wewe unaweza kukutana na mwanaume huyo hapo ukamzingua. Yaani wewe unatafuta kwa kukimbilia,
mimi napita ulipotoka. Ayayaya. Jamaa kakalishwa. Mama yuko nje anasubiri. Dogo alikalishwa kwenye kiti, kaa hapo.
Unapiga bangi wewe, bangi unatoa wapi? Kuna jamaa yangu ananipaga bangi. Anambia mimi nilikuwa nauza bangi. Wewe unapewa na watu. Mimi nimechoma hizo bangi.
Nikavua shati, anaangalia matatu humu. Ayayaya. Naambia mimi nilikuwa mwizi. Mimi nilikuwa naiba.
Wewe umewaiba? Hapana, namchukuliaga tu mama bukubuku tu mwanangu hapo. Namuonyesha makovu kichwani, naambiwa mimi nimechoma visu hivi
na soko nimeiba sokoni, nimepigwa sokoni.
Akaanza ndio kunishangaa. Kwa hiyo kilitokea nini? Nikamwambia Yesu Mwokozi
aliingia. Alipoingia maisha yakabadilika. Alipoingia urekebisho yakafanyika. Alipoingia leo mimi ni kiumbe kipya, na nitaihubiri injili ya Yesu ili watu wajue Yesu anaweza akabadilisha ambavyo wanadamu hawawezi wakavibadilisha. Na akubadilishi tu akakuacha, anakufanya chombo. Kama ni dada anakufanya modo, kama ni mzuri anakufanya mrembo. Kwa jina la Yesu aweza akakuokoa afu akakuacha.
Hey! Hey!
Yani akuokoi alafu akakuacha hauna kazi.
Anarekebisha alafu anakupa kitengo. Nataka nipate watu jioni ya leo, hata kama uko mbali unanisikia, yeye atakufanya kuwa chombo, tena chombo kikali. Angalia maneno ya mbele, anasema
atayafikisha, utavifikisha vilima. Yani Yesu akikutengeneza wewe utatengeneza mafanikio yako. Yesu akikutengeneza wewe utatengeneza elimu yako ambayo iliharibika. Yesu akikutengeneza utarejesha ndoa yako iliyoharibika. Yesu akikurejesha utanyoosha familia yako.
Nikamuita mama, mama anakuja anakuta mtoto wake amepiga magoti analia machozi. Ananiuliza kimetokea nini? Namwambia muulize mtoto wako nini kimetokea. Wao walikuwa wanamuogopa, walikuwa wanamuona bedui. Usicheze na nguvu ya Yesu. Labda kama umehubiriwa yule Yesu wa ubatizo, kuna Yesu mnahubiriwa tu wa ubatizo, alafu anamuondoa shetani,
anakuchomoa. Ndio Yesu niliye naye. Sina Yesu wa sakramenti, nina Yesu anayekufuata walikokuweka, anakutoa ukiwa mzima mzima. Ayayaya, anakubadilisha, anakugeuza.
Simama juu kwa miguu yako.